Sisi kama marafiki wale wa karibu wa Mheshimiwa Eric Wekesa ambaye ni MCA saa hii, tumekuja hapa kwanza kushukuru watu wa Chwele Kabuchai. Watu wa Chwele Kabuchai walituambia na kumbe walimaanisha ile walituambia. Watu wa Chwele Kabuchai wameamua, jana waliongea, walikuwa wanaongea kama wamefunikwa na mipini, wamefunikwa na mapanga, wamenyeshewa na marisasi, lakini watu wa Chwele Kabuchai walionyesha msimamo wao na wakapitisha Eric Wekesa by a sounding defeat. Wewe ulitufunika, walikuwa watu uwe, ulitufunika. Your shade and canopy was enough to allow Majimbo, a courageous man, stand with the people of Chwele Kabuchai. Na leo wamejua, wale walikuwa na wasiwasi sasa wamejua Majimbo Kalasinga ni mtu ya msimamo. Mimi nawaomba wale wakubwa wetu, mimi nikiwa bunge, watu ya Kabuchai constituency walinipigia kura niende bunge nikiwa na kichwa. Hawakuniambia nifike bunge nikopeshe kichwa yangu mtu mwingine atumie alafu anirudishie. I go to parliament. I will read the motions. I will debate the motions. And when a question is placed, I will vote the question according to the debate and my mind na watu wa Kabuchai vile wamenituma. That's why mimi sina shida na mtu yeyote. Mimi nitaheshimu viongozi wote walio mamlakani, kwa sababu uongozi kutoka mbinguni, kutoka kwa rais mpaka kwa MCA. I will give you the respect and I will work in this country as a law-abiding citizen. Ile naomba tu mwisho ni kwamba our MCA ambaye sasa umepata kazi ya wananchi wamekuandika, ujue saa hii Eric Wekesa, your boss ni wale watu wako Kabuchai Chwele wote. Your boss is not Majimbo Kalasinga. Your boss is not Wycliffe Wafula Wangamati. Your boss ni yule mtu hana slippers na yule mtu mwenye anakula ndizi siku moja akilala. That is your boss. Wamalwa kijana once said, alisema katika Kiswahili kwamba yule mwananchi wa nyayo tupu ako na nguvu ya ajabu, anaweza kutoa kwa nyasi akakuweka kwa carpet. Ndio huyu amekuweka wewe kwa carpet, na ndio huyo mtu anaweka mimi kwa carpet, na ndio huyo ataweka Mheshimiwa Wafula Wangamati kwa carpet. Hiyo ndio watu tunawaomba, tuwashukuru. Na hii aibu yote ningepeleka wapi siku ya leo, watu ya Kabuchai? Kama mngenisaidia, hii aibu yote ningepeleka wapi? Going forward, we shall be firm. We shall be firm to stand with the people. We shall be firm to talk the things of the people. Hiyo tu ndio tuko nayo for today. We just want to thank the members of the press. I want to take this chance to thank all the members of the press. Because jana walikuwa wana threaten agents wetu wote, wanawatoa kwa streams wakiwakata mapanga. One of them is Ben, ako hospitali, alikata kwa mapanga saa 12 asubuhi. So hatukuwa na any agent hata watu wa kutupea results kwa polling stations. So what we did, members of the press wakajitolea wenyewe, wakacover every polling station. Walikuwa baada ya kucount wanapiga picha na wanatutumia sisi. We were very grateful. We want to thank you, members of the press. That is an extra job, extra mile you went, which is not part of your work, but you did for us. That is the love for the justice of the people. Na asante sana watu wa Chwele Kabuchai, hawatawasahau. All media stations ambayo mko hapo, all social media platforms ambayo mko hapa. And I also want to thank Ikue Ikue. He has been continuously engaging the people on the ground, telling the people what the opinions of the people.
That is sometimes we speak the truth. Na hapo ndio tuko sasa. Huyu watu sasa wamejua, dunia mzima, Mheshimiwa Wycliffe imejua kwamba sikupewa shati ndio nikapiga kura. Raisi, mimi sijawahi ona in a by election ambaye tunakuwa na over 50% turnout ya wapiga kura. Hii ndio ilikuwa inaonyesha imani ya watu wa Chwele Kabuchai, Eric Wekesa na sisi wote kama marafiki wa Eric Wekesa, Mheshimiwa Gavana Wangamati na mimi Mheshimiwa Majimbo tukiwemo. Sasa nasema asante sana. Dunia imejua kwamba sikushikwa mkono ndio nikapita. Wale wanipigia kura wameongea jana. Wacha nichukue nafasi hii, wacha nichukue nafasi hii, nikiongea ni mingi, tuko na watu wengi nyumbani wanataka tuende tuwasalamie. Nataka nichukue nafasi hii nilete mtu wetu sasa mwenye ni mheshimiwa sasa. You know, Eric, you are not just a person. You are now the MCA. Na yes.
Kweli,
Yes. Na huyu MCA watu ya Chwele Kabuchai, when those people came with the money and guns, we came with the people. So yesterday the people spoke. They gave them 2,000 and gave Eric 6,000. That is a clear difference. I mean, nobody can argue. Come here, my MCA. Address the people.
kwa sababu nafaa tufanye kazi. Mimi nimeona Kwena ili congratulate, nimeona Mheshimiwa Didmus, wote ambao walikuja huko wakapiga maneno mingi huko yenye haikuwa na maana, wamecongratulate. Walisanya wabunge wengi, wale wabunge na waombea Mungu awatie nguvu, maana hawakujua penye wanaenda. Watu wa huku si watu wa kununuliwa. Watu wa huku Bungoma kwetu si watu wa kutishwa kama wale walitoka Bungoma. Nataka kushukuru wale ambao vijana ambao walijitoa. Wakati mtu alikuja na mpini, aungeijibu na maombi. Ilibidi mtu achukue kuni pia azuie mpini. Kwa katika ile hali, kwa sababu wale walikuwa wamejipanga waliumiza wengi. Kuna wale walikuwa wanakuja na visu, kuna watu hospitali 17, 17, 5 in critical conditions. I want to forgive those who did these things and even welcome wale wa opponents wakuja fanya nao kazi. Kile kenye sitaki waniletee ni mbinu ya mpini, zingine zote waniletee. Wasiniletee ile kupiga, hapana. Lakini waniletee ile mawazo mazuri ambayo walikuwa nayo. Kuna jamaa wamekuwa wakizunguka na Prado 4 jana na juzi, nimewasamea. We cannot do so much to them. But the Almighty God saw what they did to innocent people. I forgive them here because I'm a staunch Christian. I want to, Wakoke, I want to support, to thank you for the alternative voice. I want to thank Mheshimiwa Evans Kakai. Evans Kakai, despite watu kumuona hajaonekana kwa ground sana, alikuwa anakuja incognito. Ameongea na watu wengi. Mheshimiwa, unajua amekuwa na vikundi, ametusupport pale tulikwama. So I want to thank Mheshimiwa CP Evans Kakai plus the alternative movement ikiongozwa na Ignatius Mikuri. There are times they made noise. I want to thank the Gen Zs because kuna time Gen Z wamesimama kusema nini. Ile ambayo mimi nataka kusema kwa sababu tutaongea tukienda kwa rally. Let us change our politics. And Chwele has started. Nyinyi msibaki nyuma. Wametuonyesha njia. Wale waheshimiwa ma MCA ambao wamekuja Chwele kukampeni ni wenzangu saa hizi. Msome kitu. Sai the writing is on the wall. Mene mene tekel. Badilikeni mienendo nyinyi. Because mmekuja mmeongea lakini watu wamekataa hizo vitu zenu. It means these 2 years from now msiende marking scheme ishapatiana Chwele. Don't look anywhere else. Wachana na ile group mko nayo kuja huku. Tunawakaribisha na tuko na grace period ya kukaribisha nyinyi. Kitu ya mwisho yenye nilikuwa nimesahau kuambia gavana wa Bungoma. Kuna watu hapa labda hawako huru kusema. I'm told when in the assembly you say your side calls you and they whip you. They whip you. Or whip you to do bad things. I'm not threatening you, but I'm saying I'm a free mind, independent mind. Where you are wrong, I'll tell you, Governor, you are wrong. I don't want favors. I want you to ufanye kazi yako. Mimi nifanye kazi yangu. Ukinifinya, hawa ndo wadosi, mimi nitawaambia unanifinya. Lakini tusifinyane. Wacha tufanye kazi. Bungoma iko nyuma penye Mheshimiwa Wycliffe aliacha, tumepiga hatua tukienda nyuma na ile hali pesa imekuwa ikiongezwa. Sasa hiyo mchezo we must be careful about that. I want to thank you. Nashukuru Speaker National Assembly kwa kutupiga piga na kuonyesha ile mwelekeo, lakini kwa sababu ni wetu, mtoto wetu ya nyumbani, tumemsamehe. At least amejua wananchi wanaelekea mwelekeo fulani. Mheshimiwa Majimbo, pole kwa kupoteza mali yako kwa sababu ya mimi, kwa sababu ya safari ambayo iko mbele. Mimi ni MCA wa Bungoma County, ijapokuwa nimeelektiwa na watu wa Chwele Kabuchai. Shida ikuwa kwako wewe, niambie. Nitasema yenye watu wameogopa kusema, mimi nitasema. Mmesikia? Mimi niko saa hii tu, I'm available for your use. Anything that concerns a citizen of Bungoma County and beyond, we shall advocate for them. May God bless you. May God bless you so much. Governor, asante.
Wacha nilete gavana.
Asante. Ladies and gentlemen, thank you for this time. I want to start first of all by thanking the Almighty God who protected us, gave us good health and the energy to move since the campaign started up to now. If it was not for God, we could not be here. Secondly, I want to thank everyone, but more specifically the people of Chwele Kabuchai. Without those people, I could not be speaking here. I want to go to my close friends, and closest of them all is the captain of this campaign, Mheshimiwa Majimbo Kalasinga, the MP, Kabuchai constituency. I want to slowly mention the friends. Secondly, behind him closely was my big friend and great friend from Trans Nzoia, Mheshimiwa George Natembeya, Tawe movement leader.
Tawe
Thirdly, we have our son and our governor here, Mheshimiwa Wycliffe Wangamati.
Huyo ndio anaosha huo mtu na mmoja moja.
I want to thank my brother Zakaria Baraza. He has been there for us and he came in handy too. I want to thank my brother Tim Wanyonyi. In several ways, he called to know how I was doing and he supported me. I want to say today. Na niko na sababu maana nasema leo ya team hiyo. Namba mbili, kuna wengine, waheshimiwa Jack ya Bumula na Mheshimiwa Edwin Sifuna wa Nairobi. Amefanya kazi kubwa sana hapa. Akiwa na wabunge kadhaa kule Nairobi ambao sitaki kutaja wote kwa sasa. County Assembly ya Bungoma upande ya minority ambayo mimi naenda kujoin ikiongozwa na Mheshimiwa Vitalis na rafiki yangu anaitwa Hillary, nominated MCA Nyongesa. Ametusaidia sana kutupatia support na advice. I want to thank media ambayo ilikuwa ina voice shida zangu. Mimi nilikuwa nafinywa na media inasema. Hata wakajua Zuzi haipatia chochote na alikuwa anasema kila siku. Kuna wale wako mtandao kwa WhatsApp group ya kina Amo anatuma ujumbe na picha kila siku. Akiomba bundle namwambia bwana ndio niko natafuta. And they were doing it persistently. I want to thank watu wa town because bunge la mwananchi ikiongoza, mlikuwa mkipata mtu ya Chwele mnamwambia make sure you vote for Eric Wekesa.
Bunge la Mwananchi.
You guys campaigned for me greatly. I will not forget. I want to thank everyone, the clergy who prayed for us.